Karibuni. Leo tuweze kujifunza jinsi ya kutengeneza bendera kwa kutumia Microsoft Office PowerPoint, na tutumie shape mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza bendera ambayo itakuwa inapepea. Bendera kama hii hapa, utaona bendera jinsi itakavyokuwa inapepea kwa mtindo kama huu. Kwa hiyo tutatumia shape mbalimbali za Microsoft Office PowerPoint. Cha kwanza inabidi uwe na slide mpya, unatengeneza slide mpya ambayo haina kitu, unafuta text zote. Kinachofuata utaenda kwenye insert, tuende kuangalia shape mbalimbali ambazo zitatusaidia kwa ajili ya kutengeneza bendera yetu. Shape ya kwanza ni hii hapa ambayo ni rectangle. Pia shape ya pili ni hii hapa triangle. Shape ya tatu ni hii hapa ambayo ina alama kama ya wave, kama mawimbi hivi. Kwa hiyo kitakachofuata, hii shape ya triangle kuna alama ya njano. Hii alama utairudisha nyuma hivi ili tupate right triangle. Kwa hiyo shape hii ya rectangle tutatumia kwa ajili ya kutengeneza bendera yetu, na bendera ambayo tunatengeneza hapa ni bendera ya Tanzania. Bendera ya Tanzania ina rangi kuu nne, kwa hiyo tutapata sehemu nne za kuweka rangi. Kwa hiyo shape tutatumia kwa ajili ya kupata zile box za kuweka rangi. Cha kwanza tutakachokifanya, hii shape tutaigeuza hivi ili ikae, tuje tuweke hapa. Tutakuja kuiweka hapa, itakaa kwa mtindo huu, lakini tutashusha kidogo ili tupate nafasi ya kuweka rangi zingine. Itakaa kwa mtindo huu. Pia hii shape utaduplicate, uta control D, utapata shape ya pili. Hii shape ya pili tutaizungusha hivi, afu tutakuja na end ya chini tutaipandisha juu, itageukia kwenda juu, nayo tutakuja kuiweka hapa. Tutailinganisha na hii mistari kama hivi tunavyoona. Kwa hiyo tutakuwa tumepata shape yetu, na tutachukua shape nyingine kwenye insert, tutakuja hapa shape rectangle nyingine hii tutaitengeneza kama bar. Utatumia hii round ya mshale kwa ajili ya kurotate, utaizungusha kwa namna hii, alafu utakuja kuipachika hapa katikati, itakaa kwa mtindo huu. Kisha kuja kuiweka, itabidi ifuatane na mistari hii mingine. Kisha kuja kuiweka hapa, itakaa kwa mtindo huu. Sasa lengo la kuweka hapa, ili huu mstari wa katikati tutaweka ile rangi nyeusi ya katikati, na pia huu mstari mweusi itabidi ulingane na kona za hii bendera yetu. Kwa hiyo unaweza ukaiongezea size hii slide yako ili uweze kuona vizuri. Hapa tunaiona. Utaikliki hii shape ya katikati ambayo tunaweza tukaipa rangi nyeusi kabisa, alafu tutakuja hapa kwenye edit shape, tutaenda kwenye edit point tena. Kwa hiyo hii point utairudisha hapa, itakaa hapa hivi, na hii ya chini utaleta konani kabisa, konani hapa. Alafu utatafuta point nyingine, utakuja kwenye mstari huu mwekundu, utashikilia, utashusha, utaleta chini kabisa, tutapata pointi nyingine ambayo kwamba shape yetu itakuwa imekaa kwa mtindo huu. Na utakuja tena upande wa pili, utaenda vile vile kwenye format, kwenye edit shape point, utapata point hizi hapa juu. Hii kona unaweza kuileta hapa konani kabisa, alafu hii ya chini ukairudisha irudi kwenye mstari hivi. Hapo katafuta point nyingine kwa kushikilia huo mstari na kuleta hapa juu. Lakini kipindi unaleta juu utahakikisha upana wa huku chini na juu inabidi ulingane. Yaani ukishamaliza hapo utaangalia hii mstari huu hapa na huu hapa, inabidi mistari yote miwili ilingane. Kwa hiyo tutashusha hii shape yetu ya juu, tutashusha kidogo, alafu na huku tutapeleka mbele kidogo ili hizi shape za chini na juu zilingane. Na hii ya juu huku utapeleka mbele kidogo ili vilingane. Hii ya chini huu mstari utarudisha nyuma kuongeza nafasi hapa katikati, na huku juu utapandisha, utashusha chini. Sasa hapa kazi iliyobakia ni kuweka rangi. Tutabonyeza hii shape ya chini, triangle ya chini, tutakuja kwenye shape fill, tutaweka hii rangi ya blue. Tutabonyeza shape hapa juu, tutakuja kwenye shape fill, tutaweka rangi ya kijani. Alafu kwenye hizi rangi za blue bahari, tutakachokifanya tutabonyeza kwenye blue bahari moja, tutakuja kwenye shape fill, tutaweka rangi ya njano. Yaani tunaona bendera yetu imeshakuja. Sasa hapa tumeshamaliza kutengeneza bendera yetu.
Kazi inayofuata ni kuifanya sasa hii bendera ipepee. Kuifanya hii bendera ipepee, tutatumia hii shape, punguza size kidogo iwe hivi, alafu uta control D kuiduplicate hii shape ziwe nyingi. Unaweza kuduplicate mara nyingi, alafu utaziunganisha. Kuziunganisha, tunaziunganisha kwa mtindo huu. Utachukua nyingine, utakuja utaweka hapa, lakini hakikisha zinalingana kwenye kona, zisipishane. Tuunganisha iwe ndefu kidogo, tuona hapa hazijalingana, tutakuwa nazilinganisha kwa namna hii, tutakuwa nalinganisha kwa namna hii. Tunaona kidogo zimelingana. Tutakuja kumalizia na hii. Hizi idadi sio idadi kamili, kwa hiyo unaweza kuweka zozote ambazo utakuwa unataka urefu wako. Baada ya kumaliza hapo, kwa hiyo tuta highlight zote, tutaenda kwenye format hapo, utakuja kwenye merge shape, uta union. Ukisha union shape yetu itakuja moja kama tunavyoiona hapa. Alafu kitakachofuata uta highlight hii bendera yetu yote ambayo tumeshaitengeneza kama hivi, alafu tutaenda kwenye format, utakuja hapo kwenye group, utazigroup ili isituletee usumbufu. Utachukua shape yetu ambayo tumeshaitengeneza tayari, utachukua utakuja kuiweka hapa juu mwanzoni kabisa. Ukishaiweka hapa juu, tumeshaiweka tayari, tutaclick hii shape, alafu utakuja kwenye animation hapa, animation pen, kuja kwenye animation, hii animation tab, utakuja hapa kwenye mshale wa kushuka chini ambapo ni kwenye more, utakuja kwenye more motion path, utaclick. Ukiklik more motion path, ukishuka chini utaona kuna hizi line ambazo ni za mlalo horizontal. Hii ya left inapeleka shape yetu iende kushoto na hii ya right inapeleka shape yetu iende kulia. Kwa hiyo tutachagua hii ya right ili shape yetu imove kuelekea kulia. Ukishachagua utaona pointi mbili mpya zinakuja, ya kijani na nyekundu. Hizi zinatusaidia kuibalance shape yetu. Kwa hiyo tutashikilia hii shape nyekundu, no point nyekundu, utairudisha nyuma. Baada ya kubalance, utajaribu ku preview, utaona shape yetu ina move inaelekea hivi. Lakini sasa kipindi una preview, lengo hii shape isiingie ndani ya bendera. Kwa hiyo shape utakachokifanya, utaiklik, alafu tutairudisha nyuma kidogo, alafu tutashusha ndani ili isikate bendera yetu. Itakuwa haingii ndani ya bendera. Kwa hiyo tutakuwa tumeshafanikisha zoezi letu. Hatua inayofuata utaduplicate hii shape ambayo tumeifanyia animation, uta control D, utapata shape nyingine ya pili. Hii shape ya pili utaishusha tu chini, itakuja kukaa hapa chini. Kishakaa hapa, utapata tena shape nyingine ambayo uki preview itakuwa inaenda ya kwanza, itakuja ya pili, alafu uki preview itaenda ya kwanza, itakuja ya pili. Sasa itabidi tupate shape nyingine kama hii, utaduplicate kwa ku control D, hii utaishusha chini, lakini sasa hii tutaizungusha kwa kuizungusha kutumia hii round arrow, tutaizungusha kwa mtindo huu. Ukishaizungusha utaileta hapa, itakaa hapa hivi. Lakini sasa lengo la hii shape ni kuifanya imove kwenda chini na juu. Sasa ukipreview ya kwanza itaenda hii, ya pili itakuja chini, lakini sasa hii ya tatu itaenda kulia na yenyewe. Sisi tunataka iende chini. Tutakachokifanya, huu mshale huu tutaubonyeza, itakuja hii point. Sasa tutakachokifanya, tutairudisha itaenda juu kama hivi, alafu tutakuja kupreview bendera yetu. Ukipreview itaanza shape ya kwanza, itakuja ya pili, itakuja ya tatu. Sasa baada ya hapo tuta highlight hizi zote tatu, una control alafu una click, Baada ya control na kuclick, utakuja hapa kwenye animation pane. Kwenye animation pane tunaona hapa majina hizi shape zote tatu highlighted. Tutakuja hapa kwenye kamshale kushuka chini, uta click start with previous. Alafu pia utakuja kwenye timing. Kwenye timing hapa, kwenye timing tutaweka hapa repetition 1000 ili jirudie mara nyingi. Pia tutaweka rewind when done ili iweze kujirudia baada ya kumaliza. Ina maana kwamba bendera iendelee kupepea. Kwenye second hapa duration tutaweka 2 second au unaweza kuweka 1 second ili ipepee haraka haraka. Alafu tutajaribu, tutaona kwamba bendera yetu itakuwa na pepea, itakuwa na pepea kwa mtindo huu. Tutastop, tutaendelea tena kwenye effect, tutakuja hapa, tutakuja kwenye timing, tutakuja kwenye effect. Kwenye effect smooth start utarudisha nyuma na smooth end utarudisha nyuma, itakuwa kwenye 0. Alafu kwa hapo utakuwa umemaliza. Utajaribisha bendera yetu, tutaona itakapokuwa inapepea. Lakini sasa hatua inayofuata, hii bendera tumeshaitengeneza ionekane kama inapepea, lakini sasa hizi shape inabidi tuzibadilishe rangi ili kuiacha bendera peke yake hiyo inaonekana. Kubadilisha rangi uta control na kuclick kila shape kama una highlight, alafu utakuja kwenye format, utakuja kwenye shape fill. Kwenye shape fill utaweka color nyeupe, rangi nyeupe, alafu kwenye shape outline pia utaweka rangi nyeupe. Bendera peke yake ndio itakao inaonekana. Alafu tutajaribu ku preview. Kwa bendera yetu itakuwa inaonekana inapepea kwa mtindo huu. Lakini sasa unaweza kuifanya pia bendera ipepea haraka haraka. Uta highlight hizi shape zote tatu kwenye animation pane, utakuja kwenye hiyo mstari wa kushuka chini, utakuja kwenye timing, kwenye second hapa utaweka 1 second, alafu utaklik okay. Bendera yetu utaona inapepea haraka haraka. Hapo tumeshamaliza kuitengeneza bendera yetu inaonekana inapepea, lakini bendera yetu iko hivi. Lakini sasa bendera yetu haina mlingoti. Kwa hiyo tutatumia tena shape zingine kwa ajili ya kuweka mlingoti. Utakuja kwenye set hapa, kwenye set utaenda kuchukua hii rectangle. Hii rectangle sasa tutaifanya ionekane kama mlingoti. Utakuja kuidrag hapa, utaishusha chini, itaonekana mlingoti kama huu hapa. Na tunajua kila bendera lazima iwe na mlingoti. Utaikuja kuibana hapa, lakini huku juu unaweza kuweka kama kalingi kama haka hapa. Utatengeneza kashipu kako kadogo kama haka, alafu utakuja kukazisha hapa juu kama hivi. Sasa ukishamaliza mlingoti wako unaweza kubadilisha rangi. Utaklik huu mlingoti alafu utakuja kwenye shape fill, unaweza kuweka rangi ya udongo kama hii. Alafu pia unakuja kwenye shape effect hapo, utaenda kwenye preset. Kwenye preset hapo unaweza kuchagua kitu rangi yoyote mlingoti wako, muonekano wako. Mimi nitachagua hii hapa uonekane kama mlingoti wa mti. Na hii shape tunaona hapa shape imehama kidogo, tutaisize na yenyewe, alafu pia tutaipa rangi kama hii. Tunaona mlingoti wetu umekaa vizuri. Sasa huku chini, huu mlingoti upo chini, lakini bendera inakuwa na ngazi pia. Utakuja hapa kwenye shape, utachukua hii rectangle, utakuja ngazi, tutatumia rectangle kama hii. Uta control D kuduplicate hii rectangle, alafu tutakuja kuiweka hapa. Sasa hii rectangle inabidi zigusane hapa. Zikishagusana hivi hapa juu utaishusha chini ionekane kama ngazi, na pia hii ndogo na yenyewe ndio uta control D kuduplicate hapa juu, utashusha kidogo ionekane kama ngazi. Unaweza kuishia hapa, uta mark zote, uta control na kupiga kila shape. Utakuja kwenye format, utakuja kwenye merge, Utaziunion. Baada ya kuunion, ngazi yetu itaonekana hivi. Hii shape yetu unaweza kuja kuiwekea rangi yoyote, utachagua rangi yoyote, rangi ya udongo kama hii, utasogeza mbele. Kwa hiyo ngazi yetu itakuwa imeonekana kwa mtindo kama huu. Sasa baada ya kumaliza hapo, tutakuwa tumemaliza kutengeneza bendera, lakini kuna vitu vingine kama kamba ya bendera. Utakuja tena kwenye insert, utakuja kwenye shape, utachukua line kama hii shape ambayo ni ya mstari, unaweza kuichora ikashuka chini. Baada ya kuichora, utaisogeza hapa mwanzoni, ianzie hapa, alafu utakuja kuibadilishia, kuikuza. Unaweza kuibadilishia na rangi. Utakuja hapa kwenye shape outline, utashuka kwenye wedge. Kwenye wedge hapa tutaiongezea upana. Unaweza kuja kwenye shape outline. Kwenye shape outline hapa tutapata rangi ya kamba yetu. Kwa rangi ya kamba yetu tunaweza kuchagua ni rangi ya kijani. Sasa kamba yetu tayari tumeshaitengeneza, ndio hii hapa, lakini hii kamba imening'inia, lazima tutafute sehemu ya kufungia kamba yetu. Tutaenda kwenye shape, tutakuja kutafuta shape nyingine ambayo itaonekana kama sehemu ya kufungia kamba. Tutatumia hiki kishape. Unaweza ukaikuza kidogo, ukaikuza hivi hii shape yetu ukaigeuza na kupunguzia ukubwa wake. Hii shape tutakuja kuiweka kwa hapa, alafu utaipandisha juu. Utakuja kuitafutia rangi. Rangi unaweza kutumia hii, lakini sasa ili isionekane hapa juu, tutakuja kwenye format, then utakuja hapa send backward. Utaisend backward mara nyingi hadi ije ionekane kwa mbali. Shape yetu itaonekana hivi. Baadaye utaipunguza size. Kwa hiyo tutakuwa tumemaliza kuitengeneza bendera yetu. Tunaona ina kamba, inasema kufungia, ina ngazi. Baada ya kuweka kifundo hiki cha kufungia kamba yetu, tunakuwa tumeshamaliza kutengeneza bendera yetu. Lakini hapa kwenye ngazi unaweza kutafuta hizi zinaitwa clip art au clip icon. Hizi icon zinapatikana mtandaoni, unaweza kuzidownload na ukaja kuziweka hapa ikaonekana watu wanapandisha bendera kwa mtindo kama huu. Kwa hiyo tutakuwa tumemaliza kutengeneza bendera yetu. Tutaiangalia bendera yetu jinsi inavyopepea, ndio hivyo inapepea kama inavyoonekana. Asanteni sana kwa kunisikiliza na imani nimejifunza vingi katika video hii. Lakini msisahau kusubscribe channel yetu ili muendelee kujifunza mambo mengi ya kutumia kompyuta na ujuzi mwingi kwenye kazi zetu. Asanteni sana.